NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Kwa upande wa wachimbaji wa kati, sio wengi kama walivyo wachimbaji wadogo, lakini ni nia yetu kwamba hawa wachimbaji wa kati wawepo, wawe wengi, kwa sababu maeneo mengi mashapo sio makubwa kuweza kuruhusu migodi mikubwa kama ile ya GGM au North Mara kuweza kujengwa. Kwa hiyo tunapokuwa na maeneo ambayo mashapo yapo ya kati, ina maana hawa wachimbaji wa kati na wao wanatakiwa kuwa wengi zaidi. Kwa hiyo Busolwa tunawapongeza kwa upande wa kuanzisha changamoto hiyo kwamba wameona wao wawe wachimbaji wa kati. Okay, lakini kuna jambo kubwa la msingi ambalo wanapaswa kulizingatia. Waendeshe uchimbaji kitaalamu, wafuate taratibu za mazingira, wafuate taratibu za kitaalamu za uanzishwaji wa migodi, utafiti wa migodi, uchenjuaji wa migodi, na hatimaye na wao waweke mazingira yetu katika hali ambayo ni ya usalama. Kwa sababu pale ambapo wachimbaji wa kati na wao watakuwa hawazingatii mazingira, okay, wanachimba kiholela. Sasa umuhimu wowote ule wa kusema tunainua Watanzania wawe wachimbaji wa kati sasa unafifia, kwa sababu baada ya hapo ina maana hali ya kimazingira itakuwa ni mbovu kwa nchi nzima.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.